Mwenyekiti Mabunde na wenzake 27. Haya yanayotokea leo, niseme ukweli, bila wao tusingefanikiwa. Tulikuta uongozi uliotangulia chini ya Mkumai walifanya maamuzi sahihi kuunda kamati ile ya watu 27 kuweza kuifikisha klabu hapa ilipo. Na mimi kwa niaba ya viongozi wenzangu tunawashukuru wote uongozi uliotangulia chini ya Mkumai na viongozi wote wa kamati ya hamasa, na nawaahidi mbele ya wanachama wote tutafanya kazi pamoja na tuendelea kushirikiana pamoja, na kwamba leo tumepewa kazi na taarifa yao, lakini wao itakuwa ni sehemu ya klabu yetu. Asanteni sana. Sisi tunatarajia kusimamia mambo matano. La kwanza ni kujenga umoja ndani ya klabu na kuleta klabu jirani na wananchi. Tutafanya haya, tumeanza kuyafanya haya kwa vitendo. Kuna baadhi ya kamati ambazo zinaundwa, tumechukua watu kutoka pande mbalimbali, na nafurahi kwamba wengi wamekubali kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo ni jambo la kwanza nafikiri tumelifanyia kazi. Eneo la pili ambalo ni muhimu ni hili ambalo linaendelea sasa la kupeleka timu jirani na wananchi. Tumekusudia kwa dhati kufanya yafuatayo. Moja ni kufufua matawi ambayo mengi hayako hai. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na wanachama wapya na wapenzi wengi iwezekanavyo. Baada ya kutoa namba yangu ya simu siku ile ya futari, kwa wastani napata simu kati ya 400 na 500 na SMS kati ya 400 na 500, lakini zote kwa siku wote wana ajenda moja kwamba Yanga tuko wengi, lakini utaratibu mbovu wa kuwa mwanachama. Hiyo naahidi mbele yenu tutalifanyia kazi na tumeanza. Tumefanya yafuatayo. Tumeita watu wa masuala ya IT ambao wana uwezo wa kurahisisha namna ya mtu kuwa mwanachama na kuwa mpenzi wa klabu ya Yanga. Walikuja watu 9 wenye taaluma hiyo, waliwasilisha kwenye klabu na baadhi ya kamati. Tumepata washiriki wawili kati ya hao, nafikiri baada ya wiki moja tutapata mmoja, na wanachama watajulishwa namna mpya ya kuwa mwanachama na namna mpya ya kuwa mpenzi kwa kutumia simu badala ya fomu. Sasa eneo jingine tunajaribu kuwashirikisha wadau mbalimbali kuweza kushawishi watu kuwa wanachama na kuwa wapenzi. Tutatumia wasanii. Nilikutana na baadhi ya viongozi wa wasanii ofisini, walinipa mpango wao na mimi naahidi tutakuwa nao. Lakini eneo la pili ni wachezaji wa zamani. Bado mimi naamini wana mchango mkubwa kwenye kuhamasisha watu kupata wanachama wa kutosha. Eneo la tatu, kwenye kuongeza ushirikishwaji, tutajitahidi sana kama alivyosema mwenyekiti Mabunde kuwa na shughuli za kijamii kwa kila mwaka. Tuna imani kwa kufanya hivyo tutaongeza idadi ya wapenzi na wanachama wa Yanga. Njia ya nne ya kurudisha timu jirani na wananchi, tunakusudia kurudisha uhusiano wa klabu zote ambazo zilikuwa na asili ya Yanga. Nafahamu ilikuwepo African Sports ya Tanga, African Sports ya Zanzibar, kulikuwa na African Wonders ya Iringa, kulikuwa na Yesu ya Kilosa, kulikuwa na South Africa ya Ifakara, kulikuwa na Toto. Zile lazima zirudi, ni lazima zirudi. Tukifanya vile, uhai wa klabu ya Yanga utakuwepo, kwa sababu mikoani tutakuwa na watu ambao wanaweza na wanaamini kwamba Yanga ni timu yao. Lakini eneo jingine ambalo tumekubaliana na Mwalimu Zaira, tutarudisha utaratibu wa zamani wa klabu ya Timu mpya ya Yanga itaenda mikoani kuonyesha kwamba ni timu ya wananchi na kuweza kupata wanachama. Eneo la pili tutakalosimamia ni masuala ya mabadiliko. Ni lazima tuwe na mabadiliko, tubadilishe utaratibu mzima wa uendeshaji wa klabu. Mchakato umeanza, ni kwa sababu kubadilisha katiba kama kamati iliyopendekeza na kama mgeni maalum aliyopendekeza, ni lazima tufuate taratibu za sheria, na kwa sababu hiyo, kwa mara ya kwanza kamati ya utendaji ya Yanga tulimchukua mwanasheria katika wale wajumbe watatu, mmojawapo ni mwanasheria. Kwa bahati mbaya amefariki kama wiki mbili tatu, lakini tunakusudia kuleta mwanasheria tena kwenye kamati ya utendaji ili mchakato wa kubadilisha katiba iendane na mabadiliko tulifanye pengine ikiwezekana kabla ya mwezi wa 8. Na hilo likifanyika, katiba ikibadilishwa, tutaitisha mkutano maalum ili vipengele vyote wanachama waweze kukubali na kuweza kuridhia, tusonge mbele. Eneo la tatu tutakalosimamia ni masuala ya utawala bora. Nadhani mmeshaanza kuona tumetoa tayari matangazo ya kazi, hii haijawahi kutokea. Tumetoa matangazo ya kazi kwa nafasi zote muhimu kulingana na maelekezo ya FIFA, kulingana na maelekezo ya CAF, kulingana na maelekezo ya club license. Kwa hiyo tunatarajia muda sio mrefu tutapata safu mpya ya kamati ya utendaji, na wao ndio kwenye klabu na wao ndio wana dhamana ya kuendesha. Kwa hiyo tuna imani wale wanayanga watakuwa wameomba nafasi hizo ambazo tulitangaza. Katika eneo la utawala bora tumetangaza pia tenda kwa ajili ya matumizi ya nembo ya klabu ya Yanga. Tunafahamu kumekuwa na utaratibu ambao sio salama, ambao klabu hainufaiki. Kwa hiyo tumetangaza tenda ambayo iko wazi, ukifika muda wake wanachama mtaelezwa nani aliyeshinda na klabu itapata kiasi gani kwa kila jezi unayonunua. Kwa utaratibu huo, wakati mimi nazungumza katika kampeni, baadhi ya matawi na wanachama wa Yanga walisema siku hizi hawanunui jezi za Yanga kwa sababu klabu hainufaiki. Hiyo lazima ibadilike, na kwa sababu wanaouza jezi zile wengi ni wanayanga wenzetu, baada ya tenda kupatikana na mshindi kupatikana, tutawaita klabuni wote ili tuwape utaratibu mzuri wa kuuza jezi za klabu ya Yanga. Kwa hiyo hata kuuza watakuwa ni sehemu ya wauzaji pamoja na matawi, lakini wao kwa sababu ni kazi yao, wanapenda Yanga, wataleta klabuni, tutakuwa na mazungumzo ya pamoja namna gani jezi za Yanga ziuzwe. Eneo jingine muhimu ambalo tunalisimamia ni masuala ya kuwa na timu imara, na nianzie pale ambapo mgeni maalum amezungumzia. Kwenye moja ya maeneo yetu tutasimamia sana swala la timu za vijana, na katika maandiko yetu tunasema Yanga lazima iwe na academy ambayo itakuwa na sifa za CAF na FIFA. Tukifanya vile na imani tutakwenda, lakini kama hiyo haitoshi, Yanga inathamini vijana, na jana tu tumemfunga Simba, na ningeomba wale vijana wasimame tena kusudi watu waone. Kwa hiyo maana yake kwamba tutajitahidi na kwamba Yanga pamoja na changamoto zake bado timu ipo na wale vijana wanaonyesha hilo. Katika kuongeza hilo, tutaanzisha timu ya vijana chini ya miaka 15. Sasa maana yake ni nini? Tutakuwa na timu nyingi, hiyo ni lazima tuwe na wigo mkubwa wa makocha, na ahadi yangu mbele yenu kwamba wachezaji wa zamani ambao wanapenda kuwa walimu, klabu itawagharamia. Tuwe na
Karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.